Ali Kimara mwenye umri wa miaka 10 ni mtoto ambaye amekuwa akisumbuliwa na changamoto ya upumuaji kwa takribani miaka 8 sasa. Ali amekuwa akitumia mashine ya umeme kumsaidia kupumua masaa 24 ama kuwekewa mtungi wa gesi pale umeme unapokatika. Mwananchi imetembelea nyumbani kwa Ali ambaye anaishi na wazazi wake katika mtaa wa Mazengo, Upanga jijini Dar es Salaam na kuzungumza na familia yake. Akizungumza na Mwananchi Digital, mama mzazi wa Ali, Sharifa Mbarak, amesema yeye ni mama wa watoto wawili, lakini kwa bahati mbaya mtoto wake anayeitwa Naslim alifariki akiwa na miaka 3 mwaka 2016 kutokana na tatizo kama alilokuwa nalo Ali. Amesema alianza kuugua akiwa na miaka 2, lakini mpaka hivi sasa bado hawajatambua anasumbuliwa na nini licha ya kufanya vipimo vingi hapa nchini na nje ya nchi.
Naitwa Sharifa Mbarak, mama watoto wawili ambao wameathirika kwa magonjwa adimu, Ali na Nasrin, ambaye Nasrin alifariki wakati akiwa na miaka 3 mwaka 2016. Ali tunaye. Tatizo la Ali halikutambulika mpaka hivi sasa baada ya vipimo vingi kufanyiwa, lakini bado hatujafanikiwa kupata kabisa diagnostic ni magonjwa gani katika magonjwa adimu yalomwathiri. Magonjwa adimu ni magonjwa mbalimbali yanakisiwa kwa magonjwa 7,000 mpaka 8,000 duniani kote, kwa wenzetu ambao walifanikiwa kufanya research. Kwa bahati mbaya hapa nchini kwetu hamna data, kwa sababu ni magonjwa ambayo hayakutambulika, hayakupewa kipaumbele, licha ya kuwa kwamba wako watoto na hata watu wazima wenye magonjwa adimu, na mara nyingi yanaathiri kwa 70% wakiwa watoto wamezaliwa, ambao inatokana na vinasaba, labda wamerithi kutoka kwa wazazi wao, ikiwa wazazi wao wote wawili wameathirika ama vipi. Ali alianza kuumwa wakati ana miaka 2, wakati tunaishi Zanzibar. Ikabidi tuhame kwa ajili ya kuja kupata matibabu yake zaidi. Anapoumwa zaidi anaingia katika hali ambayo inampelekea kupelekwa ICU, ambayo mara nyingi anakuwa hapa au akisafirishwa nje ya nchi.
Anasema alipofikisha miaka 5 alitolewa mashine hizo na kuzibwa alipotobolewa na kisha kuanza kutembea huku akitumia mashine ya mdomo kwa ajili ya kupumua. Hata hivyo, anasema kutokana na ugonjwa wa Uviko 19 mwaka jana ulimuathiri kwa kukosa tiba bora na mazoezi hospitali kutokana na kwamba hakuruhusiwa kuchanganywa na watoto wengine.
Kama mlivyomuona na matatizo ya muscles, alipoanza kuumwa aliparalyze wakati ana miaka 2, alitobolewa, aliwekewa hiyo tracheostomy tube kwa ajili ya kupumulia, ambayo anatumia mashine ya kupumua pamoja na oxygen, hali ambayo ilimpelekea alipofika miaka 5 6 ilitolewa, akawa anatembea pia, alianza kutembea tena, mashine alikuwa anatumia kwa mask. Lakini mwaka jana kwa sababu ya COVID ilimuathiri watoto wetu. Of course sio walemavu, lakini wanaingia katika, hawamo katika kundi la ulemavu, lakini wanapata ulemavu kwa haraka ikiwa watakosa tiba bora na tiba ya mazoezi. Ilivyotokea COVID mwaka ule 2020 ndio ilipoanza nafikiri zaidi, ilibidi kumstopisha mazoezi kwa sababu ya hamna therapy center kwa ajili ya watoto kama kina Ali, kwa sababu hawachanganywi, hawatakiwi kuchanganywa, kitu ambayo kimemsababishia arudi nyuma, akashindwa kutembea. Hata mwaka jana akaingia tena katika, aliumwa sana, akaingia katika critical condition, ikabidi atobolewe tena, na kama mnavyoona sasa hivi anatumia mashine ya kupumulia na ya oxygen moja kwa moja.
Anasema anatambua kuwa kila mtoto anayo haki ya kupata elimu. Kwa kutambua hilo, yeye na mume wake walipambana kuhakikisha Ali anasoma kama walivyo watoto wengine.
Kwanza kabisa niseme elimu ni haki ya msingi ya kila mtoto na ni sheria nchini kwetu. Kila mtoto ana haki ya kupata elimu. Wakati Ali alipoanza kuumwa, tunarudi tukawa tunasema kila tunapo Jaribu kutafuta vifaa, vitu, tunaona kwamba hatupati. Hata matibabu yake yanakuwa kwa ugumu. Tukaona hapo sasa, tukajua kwanza kabisa sera za nchi yetu kwamba zina mapungufu, hazikuwatambua watoto wenye magonjwa adimu. Kwa hiyo kuona hapo ndo hata nikaja sasa kwa elimu yake, haruhusiwi kwenda shule, haruhusiwi kuchanganyika, lakini ana akili, ana uwezo wa kusoma. Nikaanza sasa mimi mwenyewe kama mama kuanza kujaribu kwenda shuleni kuulizia, lakini ukienda shule wanakwambia hamna hicho kitu, hatujawahi kuona mtoto kusoma nyumbani. Na wakati elimu yetu ya nchini inatambua mwanafunzi akuweko darasani, kama ndani ya siku 90 hajahudhuria shuleni anafutwa usajili wake. Hiyo ndo sera ya nchini kwetu. Kwa hiyo mimi pale pale nikajiuliza, sasa hawa ambao walikuwa ndani wanafanya nini? Wasisome na haki yao ya msingi. Kwa hiyo nikaanza sasa kupambana, kwa sababu tumeanzisha, ni mwanzilishi wa taasisi ya Ali Kimara Rare Disease Foundation kwa ajili ya kuwafikia watunga sera na wafanya maamuzi, pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusiana na watoto kama hawa na kujaribu kuipigania na kuifikia serikali ili wabadilishe sera za nchi yetu.
Ratiba ya kumhudumia, anasema anapoamka asubuhi kabla ya kwenda kazini humwandaa Ali na kumsafisha, kumbadilisha nguo, kisha umwache na muuguzi ambaye humwangalia kwa ukaribu zaidi.
Kwa sasa hivi, kwa sababu kulikuwa na jitihada za kupatiwa muuguzi ambaye ndo muda mfupi tu tayari tumepata, lakini nikitoka kwenda kazini baba yake anakuwepo, hajaondoka. Kwa hiyo haogeshwi, anasafishwa, anamfuta tu kumtayarisha kwa ajili ya kipindi kwa darasa. Then nikirudi kazini ndo tunafanya matayarisho mengine, tunamogesha.
Ali ana mapenzi ya Yanga. Mama Ali anasema mtoto wake huyo ni mpenzi wa timu ya Yanga kwa hapa nchini na Liverpool, huku akibainisha kuwa kwa upande wa chakula hupendelea kula chipsi na kuku.
Well, kitu ambacho Ali kinachompa furaha zaidi kuliko kila kitu, soka. Ni mpenzi sana wa mpira na anaweza timu yake ambayo ikishindwa siku ambayo inayochezwa, yani kama niko ofisini basi inabidi nirudi nyumbani, sababu anakuwa anaumwa kichwa, homa mpaka anashindwa kupumua. Yeah.
Ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Yanga kwa hapa Tanzania na kwa nje Liverpool.
Ali Yanga inavyofungwaga vile anapataga presha.
Anaumwa.
Anajuaje kama Yanga wanacheza au nyinyi ndio mnamwambia?
Hapana, tumwambii. Yaani Ali kwa sababu hatujamstrict, maisha yake yako nyumbani, kwa hiyo tunamwachia kama simu, laptop.
Unajua na simu.
Kwa hiyo ni yule mtu ambaye ana Google, anaangalia.
Hawa
Hata yani kuna taarifa, mfano siku Mugabe aliofariki, yeye ndo alimpigia simu, ananiambia mama, Mugabe amefariki, mimi niko ofisini sina taarifa. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye anaenda na ulimwengu, ana search kila kitu yani, na wala sio mtoto wa kumdanganya. Yaani hata ukimdanganya ni tayari majibu anayo. Chakula chochote anakula, yeye mwenyewe tu yuko very picky, lakini chochote tu, yani kuku, chips ndio ilikuwa favorite food yake. Yani hata akilazwa ICU alikuwa anashangaa. Yani wamezoea kuona mtoto labda au mtu akiumwa ICU hawezi kula nini, lakini yeye utaona akipata fahamu anaoda chicken chips. Kwa hiyo chakula chote tu anakula.
Akisimulia mwalimu wa shule ya msingi Diamond Lucy Kayange ambaye pia ni mwalimu wa elimu maalum, anasema kabla ya kuanza kumfundisha Ali alikuwa anafundisha shule ya msingi Umoja, ambapo anasema amekuwa katika taaluma hiyo ya kufundisha elimu maalum tangu mwaka 2017 akifundisha katika shule mbalimbali.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Lucy Kayange, ni mwalimu wa elimu maalum. Pia ni mwalimu wa shule ya msingi Diamond, lakini nilikuja Diamond kwa sababu mwanafunzi wangu alikuwa enrolled pale. Kwa hiyo lazima nihamie Diamond ili niweze kumhudumia mwanafunzi wangu kwa karibu. Kwa hiyo nipo Diamond, lakini pia ni mwalimu wa ratiba yangu ya kumfundisha Ali mara nyingi huwa naanza saa 4, saa 4 huwa ndipo ninapoanza, kwa sababu lazima nipige simu niulize hali vipi, huko mmeamkaje? Kwa hiyo naomba ni muandae mtoto na kuja.
Kwa hiyo wanamwandaa Ali, mimi nakuja lana asubuhi kama mwalimu siwezi nikatoka nyumbani kwangu kwa saa 3, saa 4, hapana. Lazima nianzie kwenye kituo changu cha kazi Diamond, ambapo ndio destination yangu. Nitasaini, nitafanya kazi kama mwalimu mwingine wa kawaida, nitafanya vipindi vyangu vizuri. Inapofika saa 4 naangalia saa na rush na kuja huku kwa ajili ya Ali.
Unafundisha mpaka saa ngapi?
Namfundisha mpaka saa 8, it depend na siku hiyo ameamkaje na yukoje, kwa sababu sometimes siku zinabadilika. Mfano kama leo hayuko vizuri, kwa maana umemkuta hata uniform hajavaa, lakini huwa nafundisha kuanzia saa 4 ile mpaka saa 8, na mara nyingi namfundisha masomo matatu kwa siku, siwezi kumpa mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo nikimfundisha masomo matatu kwa siku tunamalizana naye kwenye ile saa 8, 8:30, it depend. Sometimes anaweza akafika hadi saa 10, it depend na siku hiyo tuna activity gani.